Sana. Tunatambua kazi kubwa mliofanya. Mtendaji, tunatambua kazi kubwa mliofanya. Hongera sana. Unaweza ukawa huko Ndwati ukajua ni polini, lakini ya Ndwati yote yanafika mjini. Sawa. Kwa hiyo tunavyokuja hapa, maanake tuna taarifa kamili za Ndwati. Tunakuja tunajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tuwashukuru. Tunakushukuru wewe pamoja na viongozi wote wa serikali, mwenyekiti wetu wa kijiji, lakini viongozi wetu wa chama ambao wamekuwa mstari wa mbele sana. Sawa. Tunawashukuru. Tunaomba ushirikiano mnaofanya uendelee. Ushirikiano wenu jamani uendelee. Na baada ya kupata taarifa kupitia kwa mheshimiwa diwani kwamba pale kuna vyumba vitatu vya madarasa na wananchi wakuwa wamechangia nguvu zao, Mheshimiwa mbunge leo amenituma nije nikabidhi bati 162. Hizi bati zinaenda kukamilisha vyumba vitatu vya nini? Vya madarasa. Sawa ndugu zangu. Kwa hizi bati zote ziko 162, tutahesabu kwa pamoja, tutahakiki ili zikienda kule ziende zikafanye kazi iliyokusudiwa. Hii yote ni kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na wananchi, kwamba wananchi kama ilivyo sera wakijenga wakifikia angalau maboma, kila sehemu zingine utakuta hata uwezo sasa, si unajua inashindikana hata kufikia maboma. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge amekuwa akilifanya hilo kila wakati, kifika mahali miundombinu pengine ya shule inasumbua, tatizo ni nini, tunahitaji pengine saruji, tunahitaji mchango wako. Mheshimiwa mbunge alikuwa akifanya hivyo. Na niseme kweli, ndani ya kata hii mheshimiwa mbunge amefanya mengi sana, na ni miongoni mwa kata ambazo ametoa kipaumbele kikubwa sana. Tumeenda Ngumbulu, sawa, tumetoa mifuko mingine, mifuko hapa ipo mifuko 100 ilikuwa inaelekea wapi? Ngumbulu. Sasa mvua zimenyesha, tumechelewa, sawa, nafikiri tutapeleka siku nyingine, sawa. Tulipeleka kule mifuko 100 tena, sasa hivi tupeleke mifuko 100 tena mingine. Tulikuja kule Ndwati tukaleta mifuko ya simenti kule ikajenga. Sasa hizi tunaleta bati kwa ajili ya kwenda kufunika yale madarasa. Hapa Idweli na penye shule ya msingi tumefika Isionje pale, yale madirisha mnayoona zahanati ile pale, kazi ya mheshimiwa mbunge, na miradi mingine sekondari huku ukienda kote, sawa. Kwa hiyo changamoto zipo, tunaenda moja baada ya nyingine, na zaidi ya yote tunayo changamoto ya hii barabara. Nafikiri mheshimiwa mbunge mmemsikia akiongea bungeni akiisemea barabara ya Idweli Ngumbulu hadi Lugombo, sawa. Ni changamoto tu ya mvua kwamba ndio ilikuwa imezuia, mkandarasi alishindwa kutekeleza ule mradi, lakini baada ya mvua pengine kupungua, hii barabara na yenyewe iko ndani ya bajeti ya mwaka huu itatekelezwa. Kwa niwaombe ndugu zangu wa kata hii ya Isongole, lakini kipekee ndugu zangu kutoka kijiji cha Ndwati, kutoka kijiji cha Idweli, kijiji cha Isionje, kijiji cha Ngumbulu na Mbeiwani, Unyamwanga, vijiji vyote hivi, kwamba kila mahali ambako ndani ya hii kata mheshimiwa mbunge ameweka mkono wake.
Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwa kuja kwa siku ya leo hii kuja kutuletea hizi bati ambazo zinaenda kutimiza ndoto za watu wa Ndwati kuhakikisha kuwa wanakuwa na shule yao, kwa sababu mnafahamu kwamba walikuwa wanatembea kilomita karibu 14 watoto kwenda saba kurudi saba kwenda kuipata shule. Leo hii shule inaenda kukamilika kwenye kijiji ambacho haitaanza kwa watu wa Ndwati. Lakini si hivyo tu, naomba nimshukuru mheshimiwa mbunge, kazi alizozifanya ni nyingi sana. Ndugu katibu, nikushukuru pamoja na wewe, naamini unamsukuma mbunge kuja kusaidia kwenye kata. Mheshimiwa mbunge, katika kata hii ndugu wananchi amefanya kazi kubwa sana, amezungumza pale katibu, lakini ukienda sekondari pale tulipeleka taarifa za kwamba tunahitaji maabara ambayo ilitakiwa wananchi wa kata Isongole tuweze kujenga maabara. Bahati nzuri kupitia mheshimiwa mbunge na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitupa milioni 30 ambazo zimeenda kujenga maabara. Lakini pia mbunge huyu tulipomlalamikia, tulikuwa na tatizo la madarasa ambayo ni mwezi huu yamekamilika na sasa watoto wameshaingia. Alitupa fedha shilingi milioni 41. Lakini pia tumeandika kuna bwalo pale liko pale sekondari. Ile bwalo ni kwamba limekaa miaka mingi, wananchi walijitolea kwa nguvu zao, lakini bahati mbaya sana tukawa tumeishiwa kwa sababu majukumu yalikuwa ni mengi. Leo ile bwalo wametupa milioni 100 ambayo sasa mkienda pale sekondari linajengwa. Kwa Kwa maana ni kwamba hizi zote ni juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anaijali sana kata yetu. Lakini pia mheshimiwa mbunge huyu huyu Idweli hapa, kama alivyosema katibu, ameleta mifuko ya simenti 50 ambayo ilienda hapo kwa ajili ya kusupport nguvu za wananchi kwa ajili ya kukazia kumalizia madarasa. Lakini pia mheshimiwa mbunge alitupa mifuko 150 kwenda kusupport shule ya Ndwati, ambayo shule ya Ndwati hatukuwa na shule, lakini sasa na hatukuwa hata na cha kuanzia. Alituletea mifuko 150 ambayo imeenda kukamilisha jengo letu lile ambalo likawa ni boma na nguvu za wananchi ambazo wamezifanya. Leo hii mheshimiwa mbunge ametuletea bati za kwenda kukamilisha shule. Mimi naamini kama alivyosema katibu, sisi kama viongozi wa kata, maana ndoto yetu ilikuwa ni hiyo kwamba tupate bati, na bahati nzuri jengo lile limeshapauliwa. Sisi tutaenda kusimamia hizi bati. Lengo letu hatutaki hata zionekane hata siku mbili zinawekwa store. Zinatakiwa ziende zikafanye kazi, zikapigwe pale kwenye eneo letu, watoto wetu baadaye na wanandwati kwa jumla waondokane na adha ile ya shida kubwa ambayo wanayo ya kutembea umbali. Lakini pia nimshukuru mheshimiwa mbunge kupitia na rais wetu kwamba ukienda zahanati ya Isongole ya Isionje pale ameijenga ile zahanati, mheshimiwa mbunge amejitolea aluminium, lakini madirisha yote, lakini akatuambia kwamba hata fundi msije mkamlipa, mtalipa mimi, msiwachangishe wananchi. Tunamshukuru mbunge
sana kwa viongozi wangu hawa watatu, Mama Samia, Mheshimiwa Mwantona na Mheshimiwa Diwani Hasote. Kwa kweli hawa wana ushirikiano mzuri sana. Toka wameanza madarakani wamenisapoti sana kuliko hao wa nyuma. Nimelalamika mambo ya shule Ndwati, ndio hizi bati. Tumekuwa kwa pamoja. Kwa kweli nashukuru sana, sina ya kusema, diwani amesema.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Joseph, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ndwati. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuwezesha kutupa uzima na afya tulizo nazo. Lakini pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge Anthony Mwantona kwa kutukumbuka ndani ya kijiji cha Ndwati kwa kutuletea maendeleo kwa ujumla wake. Kwanza, kijiji cha Ndwati ni kijiji kongwe, lakini hakina shule wala huduma yoyote ya kijamii. Na hii huduma ya elimu ndio inaingia sasa katika kijiji cha Ndwati. Kwa maana hiyo, shule iliyojengwa Ndwati madarasa matatu ni shule mpya na watoto ndo wanatarajia waanze huko. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu watoto wa Ndwati wanatumia kilomita 7 kutoka kijijini mpaka kufika kijiji cha jirani, kijiji cha Unyamwanga kwa ajili ya kupata huduma ya elimu. Lakini pia wanatumia kilomita 8 mpaka ukifikia kituo cha afya kilichopo ndani ya kijiji cha Unyamwanga. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa heshima na taadhima kwamba ni mwaka jana tumeletewa mifuko ya simenti, mifuko 50 kwa ajili ya kusapoti maendeleo ama kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wananchi. Wananchi wa kijiji cha Ndwati wamejichanga, wameweza kufanikiwa kujenga madarasa matatu mpaka wamefikia hatua ya upauaji. Na leo tunashuhudia tunapokea bati kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, bati 162 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa madarasa matatu.